Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Siku ya leo ninakuletea maandalizi ya sherehe ya kuzaliwa kwake Mfalme Zumaridi. Hapa nipo kanisani kwa Mfalme Zumaridi ambapo tutaenda kumsikia Mfalme Zumaridi ana yapi kuhusiana na maandalizi ambayo ameandalia kwa ajili ya sherehe ambayo atakayoenda kuifanya siku ya kesho Jumamosi ya tarehe 19 mwezi wa 10 2019. Mimi ni Abigail Evariste, tuwe pamoja mwanzo hata mwisho.
Happy birthday, happy birthday to you.
Mfalme Zumaridi, dunia siku ya leo wanataka kujua juu ya kazi ambayo unaifanya kwa siku ya leo. Labda umejiandaa vipi?
Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kunipa kibali tena kwa muda huu na saa hii kwa habari ya kuwajuza Watanzania wote pamoja na dunia kwa ujumla kwa tukio ambalo linakwenda kutendeka siku ya kesho ambayo ni tarehe 19. Nadhani ndugu mtazamaji unatazama mahali hapa, ndugu mtazamaji, kuna maandalizi mahali hapa, kuna ng'ombe zinatengenezwa mahali hapa, wakina mama watengeneza utumbo, wengine wamekaa wako pale na wako hapo watumishi wa Mungu. Haya yote ndugu mtazamaji ni maandalizi ya mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi ya siku yake ya kuzaliwa. Siku ya kesho ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV ni siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi, mkombozi wa dunia nzima. Huyu unayeongea naye mahali hapa ni mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu ndani yake. Na siku ya kesho ndugu mtazamaji ni siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Ni siku ya kutimiza miaka 37 neti siku ya kesho ndugu mtazamaji. Hivyo nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, hata kunifikisha katika hiyo miaka 37, natimiza 37, nazidi kuelekea kwenye utu uzima ndugu mtazamaji. Hivyo nakuomba tu ndugu mtazamaji unayenifuatilia katika ZumaridiNews TV, usishangae sana kuona kama labda kwa nini huyu mama anafanya sherehe kubwa kiasi hicho, anachinja ng'ombe zote, ng'ombe 25, kilo 3000 za mchele. Usishangae, hiyo ni siku ya kuzaliwa mkombozi wako wewe mwanadamu. Hiyo ni sherehe moja kubwa sana hapa duniani, na ipo siku ndugu mtazamaji unayeshangaa utakuja kuisherehekea sherehe hii, kuifanya dunia ipate kupitia njia salama ya Mungu Baba. Mwana ndugu mtazamaji, jina la Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Kwa ni siku yake ya kuzaliwa, aliyetoka duniani, siku ya kutoka kwake duniani tarehe 19 anatimiza miaka 37. Hivyo ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, unakaribishwa siku ya kesho katika tarehe hiyo, tarehe 19 siku ya Jumamosi ambayo ni kesho, unaalikwa na unakaribishwa. Chakula kiko cha kutosha mpaka utabeba. Ikibidi uje na ndoo, ikibidi uje na mifuko, kwa sababu chakula kiko cha kutosha. Kuna tani 3 za mchele. Tani 3 na maanisha kilo 3000 za mchele, tani 3 kilo 3000 za mchele ziko mahali hapa. Ng'ombe waliochinjwa ni ng'ombe 25. Na ndivyo unaona mahali hapa watumishi bado wanaendelea kuchinja. Wanaendelea kuchinja ng'ombe ziko 25. Wanaendelea kumwaga damu na kuchinja. Hii sadaka inafanyika ukombozi. Sawa, ni siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi, lakini pia ni siku ya kuzaliwa Zumaridi ndani yako wewe unayemkubali na kumpokea. Ni siku ya kuzaliwa mtumishi wa Mungu aliyehakikishwa na vyombo vya kimbingu. Ni siku yake ya kuzaliwa, na pia ni siku ya kuzaliwa ndani yako, ukapate uzima, ukapate baraka, ukapate mafanikio, ukapate ulinzi, na pia ukapate karama, ukaifanya kazi ya Mungu duniani, na pia ukaupate uzima wa milele.
Katika sherehe hii tumeona umefanya kitu cha tofauti. Umeweza kutoa vipeperushi ambavyo vimekuwa vikiwa na shuhuda mbalimbali. Kuna watu ambao watafika siku ya kesho wakiwa wamepata vipeperushi hivyo ambavyo pia watakuja matatizo. Hasa watu kama hao wategemee nini?
Pokea kutoka kwako katika sherehe wanayokuja siku ya kesho.
Kwanza na kila sababu ya kumshukuru Mungu wa majeshi kwa sababu ninauona mkono wake ulio hodari kwa utukufu wake mkubwa. Kama ulivyoona ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, nadhani umeona vipeperushi vina shuhuda. Tumeona tutumie vipeperushi vyenye matendo makuu kusudi uone ufalme wa Mungu ndani ya kiongozi ambaye amesimama, ambaye ni Zumaridi. Unaona? Kwa hiyo wewe ambaye utahudhuria siku ya kesho, ndugu mtazamaji wa ZumaridiNews TV, utakayehudhuria, kama una matatizo kama kipeperushi hicho tumekuletea mbele yako ili kusudi utambue kwamba kumbe Mungu amerudi katika uso wa dunia. Hata shida nilionayo mimi, kumbe nikimwamini Zumaridi ndani yake amembeba Mungu. Kwa kama amembeba Mungu, basi naamini ya kwamba nitafunguliwa na nitapokea na nitakuwa huru, kwa sababu Zumaridi kambeba Mungu. Amembeba Mungu kivipi? Kwa matendo unayoyaona. Umeshuhudia vipeperushi hivi, kuna watu wana madonda, watu wana makansa, watu wameathirika, wenye magonjwa mbalimbali yenye ambayo yanaonekana live. Kuna kipeperushi ya mtu ambaye ana kansa ya mdomo hapo. Kuna kipeperushi ambaye kina mtu ambaye ana kansa ya ngozi mwili mzima. Kuna kipeperushi ya mtoto ambaye ana kansa ya vidonda. Kuna kipeperushi cha baba ambaye ana kansa ya miguu, ana madonda kwenye miguu ya tena madonda ya hatari kwenye makanyagio ya miguu. Unaona? Kuna kipeperushi ya mama mmoja aliyekuwa na HIV. Umeona? Kuna kipeperushi ya binti mmoja aliyekuja hatembei. Hatembei kabisa, amepigwa stroke, hawezi kutembea. Lakini pia hapo unaona ametembea, amesimama pia ametembea kipeperushi. Kuna kipeperushi pia cha kijana mmoja anaitwa Andrew, naye alikuja amebebwa kama jinsi ulivyomuona hapo. Lakini leo anatembea na anaongea, na alikuja anabebwa na alikuja afumbui macho. Lakini leo anafumbua macho na kina leo anatembea. Kwa hiyo napenda kukuambia kwamba wewe mtumishi wa Mungu, wewe uliye mtumishi wa Mungu ulioko mahali hapo ambao unafuatilia YouTube, kama una tatizo lolote, naomba uje siku ya kesho. Njoo ushuhudie ibada ili kusudi hata hao ambao vipeperushi vyao tumekupa. Kuna wapo ambao baadhi wapo bado wapo kanisani. Kwa hiyo ukija utawaona kwa macho yako, hakuna historia hapa wala hakuna kuedit hapa, hakuna cha kuedit wala hakuna cha historia kwamba ilikuwa hapana cha ilikuwa. Wagonjwa waliokuwa wagonjwa wapo, baadhi wengi wapo, ambaye hayupo hapa ni wawili tu wa mdomo, yule mwenye yule kijana mtoto mdogo wa Singida ambaye yuko shuleni, umeona. Lakini wengine wote baadhi wapo, umeona, na ndugu zao pia wapo waliowaleta mali hapa. Kwa njoo ushuhudie kwa macho yako, waone walivyokuja wagonjwa na sasa hivi wamepona, ni wazima wa afya njema, umeona. Kwa hiyo nakusihi kwamba hata wewe una shida mbalimbali, una matatizo mbalimbali, una magonjwa mbalimbali, ninakualika kwa Mfalme Zumaridi Iseni Nyamagana. Niko opposite na idara ya maji. Ukishuka tu pale Iseni ulizia kwa Mfalme Zumaridi, hata mtoto mdogo anakuleta. Usife na matatizo yako, usife na magonjwa yako wakati mkombozi ameshakuja. Hebu angalia hao ambao wako kwenye peperushi, wamekombolewa, wamepona, wamemwona Mungu aliyeko ndani ya Zumaridi. Wamemshuhudia Mungu aliyekaa ndani ya kifua cha mwanadamu ambaye ni Zumaridi. Kwa sababu Mungu huwezi kumuona, unamuona kwa matendo kama hayo. Huwezi kumuona Mungu kwa macho ya kibinadamu. Mungu unamuona kwa matukio, kwa matendo. Na mtu anakuja mgonjwa, daktari amefikia mwisho, mganga amefikia mwisho, alafu anakuja anafikia uponyaji kwa muda mchache. Ameteseka miaka 16, miaka 20 kama binti wa Uganda aliyekuwa amevimba miguu miaka 20. Lakini leo binti ni mzima, amepona ndani ya miezi miwili mitatu, sasa hivi ni mzima, afya njema. Hospitali amekwenda imeshindikana, kwa waganga amekwenda imeshindikana, amekuja kwa Zumaridi leo amepata uzima, leo ni mzima. Kwa moja kwa moja hapo utaamini ya kwamba ndani ya Zumaridi kuna ufalme wa Mungu umeweka makao, na wa ufalme ndio unaowaponya wanadamu na kuwaacha huru katika matatizo yao. Kwa hata wewe ndugu mtazamaji, sio tu magonjwa, kuna matatizo ya madeni au ni matatizo, kuna matatizo ya kuachika au ni matatizo, umaskini ni matatizo, laana za uchawi ni matatizo, laana za kiganga za ukoo ni matatizo, laana za usimbe ni matatizo. Kuna matatizo mbalimbali na yote yanafunguliwa. Tumekuletea watu waliopona ambao ukiona kwa macho yako hivi wewe mwenyewe unaona kweli huyu alikuwa mgonjwa na akapona. Tunashindwa kupa shuhuda za mtu ambaye ameponya ndoa yake, maana tungemweka hapa kwenye picha usingeamini. Lakini wapo wameponya ndoa zao, wapo waliopona matatizo mbalimbali, magonjwa ndani kwa ndani ambayo yaonekana kibinadamu. Kila sekta wamefunguliwa kwa mkono wa Mungu. Hivyo nakusihi tu ndugu mtazamaji, uhudhurie ibada, uje katika ibada takatifu, sherehe kubwa. Ile ni ibada ambayo ni sherehe. Kama unataka sasa kuonana na Mfalme Zumaridi, ofisi ipo kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, mimi niko ofisini.
Nahudumia watu wa rika zote, watu wa jinsia yote, watu wenye hali zote, wenye hali ndogo, na mimi sibagui. Sio kama mtu mwingine naangalia mtu mwenye hadhi, mwenye pesa na namhudumia. Mimi sibagui. Mwenye hali yoyote nampokea na namsikiliza na namsaidia kwa uwezo wa Mungu ambao umekaa ndani yangu.
Swali la mwisho kwako Mfalme Zumaridi, katika historia hatujawahi kusoma tarehe ya mtumishi yoyote ambaye alitumiwa na Mungu ambaye alitenda kazi hapo zamani, lakini kwa karne hii tumeweza kuona imekuwa ni tofauti. Tunaomba yani ufafanulia dunia na kueleza, je, jambo hili hapo zamani liliweza kufanyika?
Kwanza kabisa na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Nitajibu kama jinsi alivyoongea mtumishi wa Mungu mtangazaji. Swala hili la kuzaliwa, tarehe ya kuzaliwa katika Biblia, maana sisi watumishi waliomaliza kazi hatukuwakuta. Umeona? Tumekuta maandiko, ina maana hatukuwakuta sisi watumishi wa Mungu kina Kristo, kina Ibrahim, hatukuwakuta. Tumekuta maandiko. Na maandiko ambayo tumeyakuta, hatujakuta tarehe ya mtu kuzaliwa humo. Mimi sidhani kama kuna tarehe ya kuzaliwa Yesu humo kwenye maandiko, si haipo kabisa. Haipo tarehe ya kuzaliwa Yesu, haipo. Lakini sasa wanakuwepo watu ambao wanabuni, wanachukua cabinet, wanachukua watu labda wanateuana watu kadhaa kadhaa, kisha wanazalisha kitu. Unaona? Wanakizalisha kitu kisha wanakisambaza kwa wanadamu. Unaona kinasambaa. Sasa unakuta ile tarehe ambayo imebuniwa inasambazwa dunia nzima. Ikishasambazwa tarehe iliyobuniwa, moja kwa moja wanadamu wanaanza kuiabudu ile tarehe, wakati hawana uhakika nayo sababu haijaandikwa. Umeona ndugu mtazamaji? Kwa wanadamu wanaanza wanabuni ile tarehe, wakishabuni wanasambaza kwa Wakristo. Wakristo na wenyewe wanaendelea kuabudu ile siku, wanaiabudu na kuiazimisha, lakini inakuwa sio sahihi, kwa sababu hakuna aliyekuwepo kipindi Yesu anazaliwa. Yesu hakutoa historia ya kuzaliwa kwake kwamba nimezaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, haipo. Wakristo wote na watumishi wenzangu wote ambao tuko kule nje, hebu naomba tushike Bible tusome kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, tuangalie, je, kuna andiko hilo ambalo limeandikwa Yesu alizaliwa tarehe 25? Jibu ni kwamba andiko halipo. Kwa hiyo hakuna kitu kama hicho kwamba tarehe 25 Yesu alizaliwa, hapana. Kwa hiyo unakuta sasa wanadamu wanaazimisha kitu ambacho hawana uhakika nacho, wanakiabudu na kukiazimisha kitu ambacho hawana uhakika nacho, hiyo tarehe ambayo haipo kwenye maandiko. Maana sisi hapa sasa tunaangalia kwenye maandiko utendaji wa watumishi wa Mungu uliopita, tunaangalia pale, kwa sababu sisi hatukuwakuta wale watumishi, hivyo hata tarehe hatuitambui ya kuzaliwa Yesu Kristo. Hii tarehe ambayo tunaiadhimisha leo sio ya kweli. Umeona ndugu mtazamaji? Lakini sasa Zumaridi, kwa nini labda Zumaridi anasherekewa? Tarehe yake inasherekewa kuzaliwa? Kwa sababu mimi Zumaridi nipo. Unaweza ukaenda kauliza hospitali ndio uzaliwa mimi. Mimi nipo kabisa, niona. Nipo Zumaridi, nimezaliwa mwaka 1982 tarehe 19 mwezi wa 10 nikatoka tumboni. Umeona? Kwa hii siku ni siku special kuazimishwa na watu wote, na hii siku itaazimishwa na dunia nzima. Madunia yote siku zinazokuja wataiabudu hii siku ambayo naiongelea hapa, na siku ambayo tunaiabudu leo ya tarehe 25 itakuja kuzimika, kwa sababu ile siku haina uhalisia ndani. Ni kitu cha kuambiwa wakati hakina uhalisia. Je, kitu cha kuambiwa, je, kama kuna shetani katikati pale, tutajuaje sisi sababu tuletea vitu kama hivi? Umeona? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, napenda kuambia tu kwamba hii siku ya Zumaridi, kwamba kwa nini labda inasherekewa sana? Inasherekewa kwa sababu ni Zumaridi yupo na wewe upo. Zumaridi mama yake yupo. Hospitali aliyozaliwa Zumaridi ipo. Nimezaliwa Kolandoto Shinyanga. Ndipo nimezaliwa pale, mimi nimezaliwa kwa operation. Hata madaktari ambao wamemzalisha mamangu wapo. Na miongoni mwao mpaka sasa hivi wako kazini, bado wako kazini pale Kolandoto. Umeona? Kwa hiyo sasa hii siku lazima iazimishwe, sababu Zumaridi ameonekana kuwa na ufalme wa Mungu ndani yake. Zumaridi ameonekana kuwa ni mkombozi na ni mtawala wa dunia katika ulimwengu wa roho. Pia Zumaridi ameonekana msaada kwa wanadamu. Amekuwa msaada sana, anasaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Sasa kwa nini labda wasiazimishe siku ya kuzaliwa mkombozi wao ambaye amewakomboa na kuwatoa katika shida na mateso? Kwa nini labda wasiazimishe? Wanaiazimisha kuiabudu kwa sababu ni siku ya kuzaliwa mkombozi wao ambaye wamemuona akiwakomboa na kuwafungua katika shida mbalimbali. Na hata leo wanamuona Mungu kupitia mwili wa Zumaridi. Hata leo wanamuona utukufu wa Mungu kupitia mwili wa mfalme Zumaridi.
Sasa kwa nini labda wasiazimishe hii siku? Na hii sherehe itakuja kuwa sherehe kubwa ulimwenguni, hii sherehe ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi, kwa sababu yeye Zumaridi ameletwa kwa habari ya dunia nzima, sio kwa habari ya mtaa wa Iseni, sio kwa habari ya kitongoji, sio kwa habari labda ya Mwanza tu, ya Dar es Salaam. Hapana, Mungu ameniinua, amekaa ndani yangu, amekuja kuisaidia dunia nzima, sio Iseni tu, kaja kuisaidia dunia. Wakati na sana majira ukifika, dunia yote itaiabudu siku hii hapa, itaiabudu siku, hata kama mkipinga, mkatoa matusi mengi, mkatukana, lakini nasema kwamba ipo siku watu wote dunia nzima mtaiabudu hii siku ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi, kwa sababu Zumaridi ndiyo mkombozi, ndiye mtawala wakati ulimwengu wa roho. Mungu ameweka ufalme wake ndani yake na wanadamu wanafunguliwa. Sio kazi ndogo kumfungua mtu mwenye kansa aliyeoza mwili mzima ndani ya miaka 16 anaumwa na mpaka sasa ni mzima, anatembea, hana doa hata moja. Huo ni ufalme wa Mungu umekaa ndani ya mwanadamu, na ufalme huo lazima utaenea duniani kote. Ni kama mwanadamu anapoenda shambani kupanda mbegu, anapopanda ile mbegu, anapanda mbegu moja au mbili, lakini ile mbegu inaota na anapata chakula na familia yake. Ile mbegu inaota, inazaliana, inazaliana mpaka inakuwa. Ndivyo ilivyo. Mungu Baba alipanda mbegu ndani ya Zumaridi, na mbegu hii lazima itaota na dunia nzima itaenea, na watu wote ulimwenguni watamwangukia Mfalme Zumaridi. Na hii siku ya kuzaliwa kwangu mwezi wa 10 tarehe 19, wanadamu dunia nzima mtaiabudu. Naomba yani clip naomba kabisa muitunze, na YouTube haitoki wala Facebook haiwezi kutoka. Ipo siku mtakuja kuifungua YouTube hii na matendo makuu mmeshayaona na maajabu ulimwenguni mmeshayaona, na tayari Zumaridi ameshatawala dunia nzima. Mtakuja kurudi na kufungua clip hii, mtakutana na maneno haya ambayo ya utabiri ninayoyaongea kwamba ipo siku. Ni kama Yusufu. Yusufu aliota ndoto ya kuinamiwa na ndugu zake na watu wengine, lakini ile ndoto wanadamu hawakuiamini, lakini mwisho wa siku Yusufu alitawala. Alitawala, ndugu zake walimuinamia, alikuwa mtumishi mkubwa, lakini alitabiri. Mungu alimuonyesha, akatabiri, akawaambia ndugu zake, na ndicho kilichoonekana. Umeona? Ndicho kilichoonekana. Ndivyo ilivyo sasa. Hata sasa hivi nakwambia hapa, naongea kama utani, natabiri kwamba hii siku ya Zumaridi itaabudiwa na dunia nzima, kwa sababu ndani ya Zumaridi kuna ufalme wa Mungu umeweka makao unaowasaidia wanadamu na wanyonge. Hawawezi wanadamu wakazidi kuabudu siku ambayo sio halisia, wakati Mungu ameshateua mtumishi wake na kakaa ndani yake kwa uhalisia zaidi. Na tunayaona matendo ya Kristo yalikuwepo, lakini sisi leo tuyaoni, wala sisi hatusaidii, kwa sababu Yesu leo tumuoni. Leo tunayemuona ni Mfalme Zumaridi, tunaona matendo yake. Wanakwenda watu wana kansa wanapona, wanakwenda watu wenye HIV wanafunguliwa, watu wenye magonjwa ambayo wanapona. Kwa hiyo ufalme wa giza ndani ya Zumaridi unautambua kwa matendo, kwa watu ambao tayari wameshamuona Mungu kupitia Zumaridi, wameshapona kupitia Zumaridi. Walikuwa walali, leo wanalala kupitia Zumaridi. Walikuwa na magonjwa mazito, leo yameisha kupitia Zumaridi, wana amani zote. Na ndio maana unaona mahali hapa katika uwanja huu, ukienda jikoni kule kuna watu wanapika wengi tu, ukienda mle ndani watu wamejaa wengi, ukienda hapa nyuma angalia watu jinsi walivyo na mishemishe wengi, ukienda ukiangalia upande huu hapo watu wengi, kwa sababu wana amani. Mtu kama hana amani hawezi kuja kupoteza muda wake hapa, anaijia nini? Wana amani, wamepata mkombozi, wamepata Mungu wa kweli, wamepata Mungu anayewafungua, Mungu anayewatetea. Na ndio maana mpaka sasa unaona wako mahali hapa wana furaha zote, wana raha, wana amani, kwa sababu Mungu amewaletea mkombozi wa kuwafungua. Na mkombozi huyo siku ya tarehe 19 ni kesho, ni siku ya sherehe yake ya kuzaliwa Mfalme Zumaridi. Na ndio unaona watu wamezagazaga, ukienda jikoni wako wanapika, ukienda mle ndani wako wanapata mchele, ukiangalia hapa nje wametulia, hawana mashaka yote haya. Ukiangalia barabarani wamesimama simama tu watu, wanamshangaa mkombozi mtawala. Ukiangalia kule ng'ambo wananishangaa shangaa tu, wananishangaa mfalme mtawala. Umeona? Hii yote ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu ulioko mahali hapa. Mamlaka ya Mungu na ufalme wa Mungu ulioko mahali hapa. Na ndio maana wanadamu na wanazagazaga tu, wana amani, wana furaha furaha, kwa sababu ya uwepo wa Mungu ulioko ndani ya kifua cha mwanadamu Mfalme Zumaridi. Hivyo na kuomba mtumishi wa Mungu uzidi kumfuatilia kiongozi Mfalme Zumaridi, zidi kumfuatia, fuatilia klipu zangu zote, utamwona Mungu akitenda makubwa ndani ya kifua cha mtumishi wake Mfalme Zumaridi. Barikiwe sana, uko na mimi mtumishi wa Mungu Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua.
Asante sana Mfalme Zumaridi, na ni matumaini yangu dunia kwa ujumla wamepata kujua na wamepata kufahamu, na swali lile ambalo walikuwa wakijiuliza kwa siku nyingi wamepata kulifahamu. Nikushukuru kwa kuwa nasi, nikushukuru kwa kusema mengi kwa ajili ya dunia na kuweza kuifungua dunia, lakini pia nikutakie maandalizi mema na kwa ajili ya sherehe ya siku ya kesho.
Mbarikiwe na Mungu wa Zumaridi. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Mnakaribishwa na mtumishi wa Mungu, mtawala wa dunia. Huyu ni mtawala wa katika roho. Mtawala wa nchi ni Magufuli. Magufuli anatawala nchi ya Tanzania. Queen Elizabeth anatawala na yeye pia anatawala dunia katika macho kibinadamu. Mfalme Zumaridi naye pia anatawala dunia katika ulimwengu wa roho. Utawala wake haupo kibinadamu. Utawala wake upo katika ulimwengu wa roho, kuwafungua wagonjwa, kuacha huru walioonewa, kuwafanya watu wasiokuwa na amani wapate amani. Ufalme wa Mungu au utawala wa Mungu umekaa ndani ya kifua chake ili kusudi kuwatawala wanadamu katika ulimwengu wa roho na kuwapa uhuru wao. Barikiwe sana ndugu mtazamaji wa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Unakaribishwa kesho. Kesho uje na Mungu akubariki sana. Zumaridi wiza. Shetani wanya. Zumaridi wiza. Shetani wanya. Tugame kosesema.
Kwa mawasiliano piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.